Mheshimiwa Dr. Mary Nagu atafuatiwa na Dr. Charles Tizeba.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii nadra kuchangia bajeti hii nzuri sana. Naomba nichukue nafasi hii ya awali ili nisije nikasahau, niunge mkono kwa nguvu zangu zote bajeti hii ambayo kwa kweli kila mmoja ameikubali hapa. Mheshimiwa Spika, na kuendelea kukupongeza wewe, rais wetu, waziri mkuu, wa mawaziri na viongozi wote pamoja na wabunge kwa kufanya kazi nzuri kwenye maeneo yetu, na wapongeza mno. Lakini vile vile na mimi niwapongeza wananchi wa Hanang' na kuwashukuru sana kwa kushirikiana na mimi katika kuleta maendeleo katika nchi yetu. Nitazidi kuendelea na wao na ninawashukuru, sijui niwashukuru kwa kuniambia niendelee kuwa mbunge. Mheshimiwa Spika, mimi namshukuru waziri kwa sababu kwa kweli ameisimamia vizuri TRA. Imeongeza mapato kwa asilimia 13.6. Na vile vile uchumi wetu wakati wote amekuwepo umekuwa umeongezeka, ulifika hata asilimia 7. Na vile vile napenda kusema kwamba mwaka huu tulikuwa na trilioni 24.85 ambayo zilitumika na wilaya ya Hanang' ikapewa bilioni 3.5. Lakini vile vile na Hanang' yenyewe iliongeza mapato yake, sio wilaya ambayo ina mapato makubwa, bilioni 2.7, na kwa miaka yote mitano tumeweza kuchangia bilioni 11.67, lakini wananchi walifanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Spika, ningependa kuipongeza Benki Kuu kwa ajili ya kushusha SMR Statutory Minimum Reserve kutoka asilimia 7 mpaka 6 kwa ajili ya ugonjwa wa corona. Hili litasaidia sana katika kukabiliana na ugonjwa huu. Lakini vile vile naomba niseme katika haya mapato mliotuletea, Hanang' imeweza kuongeza madarasa mengi ya msingi, imeweza kuongeza shule za sekondari na vile vile vyuo vya afya na barabara vile vile. Lakini nishukuru sana kuwa na TARURA ambayo sasa inajenga barabara vijijini. Wilaya ya Hanang' ilikuwa haina hata barabara kwenda kwenye kata mbalimbali hata tarafa zingine, lakini leo kata zote zina barabara, na ninaomba TARURA iweze kuwezeshwa zaidi jamani, ili barabara ziweze kujengwa na barabara kuu zitaweza kutoa mchango mkubwa wa uchumi kama vijiji vitakuwa na barabara. Mheshimiwa Spika, ninaomba sana barabara mbili, na nilishatoa maombi haya kwa serikali, kutoka Gisambalang kwenda Diloda mpaka Lalaji na Masusu katikati, lakini barabara ya pili kutoka Masaroda kwenda Lambo na kwenda Dareda hospitalini. Lakini pamoja na hivyo, naipongeza serikali na bajeti hii kuweka bajeti ya kuweza kukarabati barabara zilizoharibiwa na mvua, na kule Hanang' barabara karibu zote zimeharibiwa. Vile vile swala la maji sio jambo dogo. Wilaya ya Hanang' iko kwenye eneo kavu, na kwa ajili ya Rift Valley huwezi ukapata maji kwa kuchimba mita 100 mpaka mita 200 au hata 300. Naomba tuiangalie sana. Kuna maji ambayo kuna contracts ambazo zimeanza lakini hawakufika mahali. Naomba kama kuna hela zipelekwe ili watu wetu, tulikuwa na visima 8 awali, leo tuna visima 80 na zaidi, lakini hali ya maji ya Hanang' sio nzuri. Na ishukuru serikali kwa kutupa bilioni 2.5 kwa ajili ya Katesh, bilioni 1.3 kwa ajili ya Endasak na bilioni 1.2 kwa ajili ya Masakta na sehemu zingine. Ninaomba tuungane kwa pamoja kuweza kumsaidia waziri wa fedha kwa miaka inayokuja na rais wetu. Namtakia rais wetu kwa kweli afya njema. Ametusaidia sana kukabiliana na korona, ametusaidia sana kujenga uchumi, ametusaidia sana amani na utulivu na upendo kati yetu. Tukiendelea kufanya hivyo, kwa niaba ya watu wa Hanang', wananchi wa Hanang', Tunamshukuru Rais, tunamshukuru Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, mawaziri wote, wabunge wote. Naomba tuendelee kushirikiana na Mwenyezi Mungu ataendeleza nchi yetu na korona itapita kando ya nchi yetu. Asante sana Mheshimiwa Spika, nisingetaka kuchukua zaidi ya dakika ulizonipa kwa sababu umenipendelea, na wewe Mungu akupe afya njema, Kongwa wakupe kura zote na asitokee mtu.
Asante sana.
Na mimi naomba vijana wangu wajifunze kutoka kwangu. Muda si mrefu nitakapostaafu watakwenda kunirithi, lakini kwa muda huu wa miaka 5 uliobaki nitakuwa na ninyi na nitakuwa nawaelekeza mambo ya kufanya. Asante sana.
Asante sana.
Ninaunga mkono bajeti hii na ninampongeza waziri tena.
Asante sana Dr. Mary Michael Nagu.